Bado tukisalia katika eneo la Pwani, walemavu katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia ukosefu wa miundo mbinu ya kufikia majengo mengi ya umma katika kaunti ya Mombasa. Wakizungumza katika kikao na waandishi wa habari, walemavu hao wameitaka serikali kuhakikisha kuwa sheria ya ujenzi inafuatwa kutimiza mahitaji ya watu walemavu. Tobias Chanji alituandalia taarifa ifuatayo.
Moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Mombasa, na nyuma yangu tu ni watu wanaoishi na ulemavu wakishirikiana na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu, na wanacholilia ni kuwa baadhi ya mijengo ya serikali imekosa kupata huduma mwafaka ya kuhakikisha kuwa labda inakuwa kwao kwa urahisi kufika katika afisi zile na kupata huduma zao. Kwa sasa tutakuwa nazungumza tuna baadhi yao pamoja na wanaharakati kuhusiana na swala kama hili. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Charity Chahasi na mimi ni mtetezi wa haki ya binadamu na haki ya walemavu, na hapa tuko walemavu kwa Mombasa County. Tumekuja kutetea ni kwa sababu ya majumba ya serikali na maofisi ya kiserikali ambazo walemavu tunahitaji huduma, lakini hatuwezi kupata huduma kwa sababu hizi ofisi hazijatengezwa zikiwa katika njia ya walemavu wanaweza kufikia, haziko disability friendly kabisa. Ukiona building tuko hapa Bima Towers, hii building iko na stairs nyingi sana, mlemavu hawezi kufikia, na hii building ni ofisi nyingi sana za serikali ambazo ziko hapa. Sisi walemavu tunahitaji huduma. Mara nyingi tukija hapa hatuwezi kupata huduma, ni kwa sababu kuko na stairs na huna vyenye unaweza kupita. Kwa hivyo sisi walemavu tunateseka sana, ni kwa sababu hatuna njia yenye tunaweza kupata katika maofisi za serikali huduma. Kwa hivyo tungependa kusema ya kwamba hizi jumba ya Bima Tower, Betting Control, Uhuru na Kazi, serikali iweze kupeka pesa ya kutengeneza hizi majumba, kuwe na lifti, walemavu wanaweza kufikia hizo maoffices kwa njia ya urahisi. Na mapendekezo yetu tunaweza kusema ya kwamba serikali kupitia National Treasury iweke pesa ya kutengeneza stairs, ramp na kutengeneza lift ya kwamba walemavu wanaweza kufikia hizi maofisi za serikali. Sisi tuna haki na tunataka haki kama walemavu. Na sasa Article 54 Chapter 4 Bill of Rights inakiukwa kwa sababu sisi walemavu hapo imetupa haki ya kuweza kufikia hizo majumba, serikali kuweza kutengeza ramp na kuweza kutengeza lift ya kwamba sisi walemavu tunaweza kufikia hizo maofisi. Ya pili ni kwamba serikali ya kaunti pia nayo iweze kutengeneza zile maofisi za betting control ziwe disability friendly, iweke pesa kwa budget, hizo ofisi zitengenezwe ziweze walemavu wanaweza kuzifikia. Kwa hivyo sisi walemavu tunapata changamoto kubwa sana, na tumejaribu kusema muda mwingi, kwa sababu hii jumba ni miaka kama mitatu hivi haijawahi kuweka lifti, kutengeneza lifti wala ramp, na sisi tunakosa huduma, na sisi walemavu tunateseka sana sana. Kwa hivyo tunahitaji serikali iweze kuangalia hiyo, maana ni haki yetu sisi, hatuombi, ni haki yetu ya kwamba hiyo iweze kutengezwa, sisi kama walemavu tuweze kupata huduma kama vile watu wengine. Kwa nini tunakuwa discriminated? We shouldn't be discriminated. Kama katiba inaruhusu, kwa nini tunakuwa discriminated? Tusikuwe discriminated kabisa. Tafadhali tunasema ya kwamba serikali mtusikie kilio chetu walemavu, tunakosa huduma na tunahitaji huduma. Asante.
Haya, shukrani. Labda kwa sekunde 10 pekee, sababu mama ameongea kila kitu. Majina yako
Kwa majina naitwa Mary.
nakuomba utoe kofia wa Kenya wakuone.
Kwa majina naitwa Mary Wangoi. Siku ya leo tumeshikana sisi walemavu wote in solidarity kwa rights zetu ambazo tumekuwa tukikosa for quite some times. For about 3 years. For about 3 years tumekuwa tukikosa hizo services hapa Huduma, hapa Bima Center na buildings zingine za serikali. So tunaomba serikali yetu haswa national watusaidie ili tupate zile access za kufikia zile, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sisi kama wananchi wa kama vile wengine tunafaa pia tukue nazo.
Asante. Labda sogea karibu tu kama mwanaharakati, majina yako na utueleze labda kilio hiki mtakikwenda mbele mtafanya nini?
Naam, kwa majina naitwa Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Kwetu ni kusema ya kwamba persons with disability wako na equal rights kama Wakenya wote wengine. Kwa hivyo hatuombi mingi, kile tunaomba tu ni kwamba kuwe na lifts na kuwe na ramps katika government offices ili waweze kuziaccess zile ofisi na wapate huduma kama Wakenya wengine wanavyopata huduma katika ofisi hizo. Naam.
Shukrani na asanteni kwa muda wenu. Na ni kilio tu kutoka kwa wale wanaoishi na ulemavu kuhusiana na huduma wanazosema inakuwa ni vigumu kupata mno kulingana na jinsi mijengo ya serikali ipo katika kaunti hii ya Mombasa. Kwako studio.
Asante sana mwenzangu Tobias.